Mtu hata kuoga aogi, anachama mali safi. Mwiti hata for example, wacha nikwambie, si ati napotea, wacha nikwambie, si ati na support Mwiti, lakini wacha nikwambie, Mwiti asa explain this thing mara ngapi? Kama unataka kumchangia mtoto, si uende mchangie, mko na platform. So mfungue live mchangie. Mnazidi kuharibia jina ya mwenzako kila wakati kila wakati, kwa sababu sisi tuko watu wa chai. Mwiti amechoka ku explain this thing, please. Is it a time you give Mwiti break? Na mimi muache kunitaja taja. Mtu usini. Mimi ukinitaja utanipata. Mimi nakwambia wacha nikae mzuri. Ukinitaja utanipata, mimi nawaambia ukweli. Mwache kutajataja watu ovyo ovyo. Sasa hii kwa sababu nilienda kwa Rachel mnakosa kitu ya kunichamba nayo. Sasa hii ndio muona mnanichamba na mambo ya kwa Rachel. Sisi nilienda hivi ilikuwa inafika 7000 viewers, 10,000. We are not here to compete, guys. Wacheni kunichamba, guys. Mimi nilienda kwa Rachel kumuona Rachel, ku understand what Rachel feel. I go there to my nilienda kama my brother. Mbona mnanichamba kila siku, guys? Niliwakosea nini? Siku mbili kama nachambwa hata kukula sikuli. Nachambwa mimi, watu wanasema na mimi live. Nachambwa kila wakati, kwa kila live nachambwa. Nimemwe mkundu zenu. Guys, hebu niambie nilifanya makosa gani kwenda kwa Rachel? Muniambie tu nilifanya makosa gani? Mimi sikuwa naongea hata na Rachel. I called Rachel for the first time hiyo siku alipata kwa hiyo ngori. And nilienda huko, guys. And then huko ndio muone true story. Mimi nimechambwa siku mbili nilikuwa nalenga hii story, sikuwa nataka kudiscuss. Huyu ameandika nilienda kufanya nini? Nilienda kukudinya mkundu yako na hiyo suti ya maiti umevaa Olundumeru. Unauliza nilienda kufanya nini? Kwani ulinipeleka au ulilipia Uber? Hebu ongea hivyo ni kublock. Umeenda umevaa suti ya maiti. Ati nilienda kufanya nini? Wewe ndio ulinipeleka, you Meru. Ulinipeleka? Sisi watu wa machai pia sisi tunataka tupee respect. Tunawaletea kama mimi singekuwa, nani angejua Peter ni mwizi? Guys, nataka kuambia Auka. Auka Mwiti hajaibia mtu. Muachane na jina ya Mwiti tafadhali, muache. Hey, ya hata kama mimi nasikia nachambwa, kila mtu nachambwa, hapa anachambwa. Mimi nimekosea nini? Kwa sababu nilienda kwa Rachel. Huyu amesema nipikage chai na unakunywa. Moderators wangu wakumbuka kwa wapi? Where is my moderators? Huyu ni Wuod Fibi ya ukweli au ni wa uongo? Wuod Fibi.
Ang'o matimi brother? Ang'o matimi ma ikeko malich ni ng'ato chwanyi?
Sasa mimi akina Auka wamepanua mkundu zao kwa live yao wanadiscuss. Na Lady J. Mimi Wuod Fibi, mimi nilifanya makosa gani kwenda kwa Rachel ile wakati? Kwani tuko kwa hizo social media compete? Kila mtu play role zake. Au alikuwa anataka ni msupport kwa scandal yake. Alikuwa anataka aende huko ni msupport. Niseme Rachel ni mbaya na mimi sikuona makosa ya Rachel. Sasa hii tunachapwa sisi watu wa chai, tunachapwa sisi watu wa chai. Nachapwa tumefanya nini? Mimi nilienda kwa Rachel kwa I feel Rachel. Hakuna makosa Rachel alikuwa nao, guys. Tuambieni tu kweli. Hey, mimi muda hawezi nichamba ninyamaze. Nitakuja huko na nikutuzi. Hata sita reason na wewe. Unichape.
Siku mbili kama nachambwa kwa hizi malive zote, siku mbili nachambwa. Mimi nilinyamaza tu kwa nataka kuaddress hii issue ya Rachel, kina Rachel. Mimi mara nilienda kutafuta viewer, mara nilienda kutafuta content, mara nilienda kutongoza Rachel, mara nilienda kufanya nini. Wewe, mimi nawaambia uniaddress at your own risk. Alafu sasa hii nikiaddress mtu utaambiwa polisi, polisi, polisi. Na hao wanatuma guest wanatafuta nini? Wako wengi hapa guest. Mimi nilikuwa kwa live yangu nasikia nachambwa. Mimi nimefanyia mtu nini? Hii social media, wacha nikwambie, kama huna cha kufanya social media, kama content yako imeisha, funga account yako, toka.
Mali safi.
Eh.
Nataka kuuliza kitu. Ambia watoto wa reduce volume chini. Nani? Ambia watoto huko downstairs wa reduce volume chini. I want to ask you something, Auka. Nani? Mali safi.
Eh.
Don't you think ni we as the Luo community, we are more into destroying each other instead of building each other on social media? Don't you think we can change the narrative and change the whole idea so that instead of trying to destroy each other, tujengane? If people have businesses, if people have ideas that can bring development, ideas that can change lives, support each other, don't you think we can change all these things tutoke kwa hii hali ya kutusiana, we try to bring each other down so that we can build each other and use this platform to reach out to people who really need help so that we change lives instead of destroying each other?
What Phoebe? What Phoebe baba? Wewe ni mtu nakuheshimu. Siku sina behave. Siku hizi na behave. Mimi tangu nitoke kwa radio nimechambwa siku mbili. Niliamua kuassume. Nilikuwa live yangu, Lady Jacqueline amewacha watu wananichamba. Ati mimi nilienda kuseduce nani? Rachel. Sijui nilikuwa huko sai. Guys, nini watu wanataka surely?
Yeah, nakusikia. Nakusikia vizuri.
Alafu sasa wananisengenya, mimi nikianza kuwachamba. Mimi nikianza kuwachamba kesho utastuka niko ndani. Cause mimi nitakuchamba, mimi nitachamba.
Yeah, ninakusikia vizuri.
Hii mambo ya Mwiti, kama si watu watafuta content, mambo ya Mwiti iliisha kitambo. Mwiti anaweza kuja kuexplain mara karibu 10 na
But chenye nauliza, nimekusikia vizuri and I respect your feelings and whatever you're going through concerning what people have discussed about you or something like that. But ile swali ninauliza, now let's man to man, let's talk man to man. Yeah? Don't you think we can change the narrative? We can change the whole idea of us being on social media instead of all these tantrums, instead of all these watu kutusiana and trying to
Wewe what Phoebe? Wewe you guys change aje na wewe pia ndio unaibia wana wa nini upcoming artist pesa.
Mimi hakuna mtu nimewahi ibia. Sasa ningekuwa jela ama wangenishika. Mwenye nimemwibia angekuwa ananishika.
Nilisikia wewe unaibia upcoming artist pesa wewe.
Unasema ulisikia.
Ndio change aje?
Unasema ulisikia. So which means you don't know the truth. Unasema ulisikia. But I'm trying to ask you, change begins with you as a person. In beni you fight for that change. And if you are now making noise ya kwamba watu wanakudiscuss but you cannot turn from that truth ya kwamba even you discuss people. That's what nakuuliza.
So Umuja, let me tell you what's maybe. Do you know watu wanakusengenya alafu they want to make you guilty for nothing.
Don't you think Let me tell you how I act on these things. I always see people talk about me. I always see people wananitusi, but I don't come back kutusiana now. Why? Because I don't want to be part of all that nonsense and those tantrums. But I'm asking you, if watu wanakudiscuss na wanakutukana, and then you also come back na unawatukana and also talk about them, does that make a change? That does make a difference? Is it helping? Because it appears that the Luo nation, we take social media as a place of trying to destroy each other, na watu kujaribu ku destroy each other's images na kujaribu ku spoil each other's testimonies and everything. Don't you think we can try to make a change Instead of trying to destroy each other? Hiyo ndio swali nauliza, because it must begin with somebody. Don't you think we can try a change? Because all of you are the same, whether ni Lady Jacqueline, whether ni wewe, whether ni nani, it's the same thing. Utatusiana, mwingine akutusi,
Umejua what hivi wewe unaongea mzuri. Wewe umeongea mzuri kwa sababu wewe umeweza kaa social media. Do you know hao watu wanakujaga wanajifanya wazuri? Wanatangaza amani, wanaficha mapanga. Wanakuta kuja kusema hao ni wazuri kwa platform ndio watu waone. Watu waone hao ndio watu wa maana kwa hii dunia. They just want you wewe ukuwe mtu mbaya, yeye akuwa mtu mzuri. Let me tell you, wacha nikwambie. Luos vizuri, wacha nikwambie what people, wacha nikwambie. Hatupendani. That's what is there. Tuko na wivu, roho mbaya.
Yeah, very true. That one I know.
Sasa mimi wananichamba kwa nini? Nilifanyia nini? Kwenda kwa Rachel ni kitu ya mtu kuchamba mtu. What vipi mimi tangu nitoke kwa Rachel ile siku ulikuwa? Tangu nitoke kwa Rachel. Sijawahi ongea hiyo issue. Wamenichamba usiku, wananichamba mchana, wananichamba usiku. Ilikuwa kwa life yangu nilikuwa napiga story zangu hapa What vipi, wacha nikwambie. Mimi wanakuja wananichamba, wananichambia nini?
Now,
What vipi mimi niko na viewers hata kama nikiwa hapa kwangu nianze kuongea. Niko na viewers.
Unajua Malisa,
Nini? I feel that woman ndio maana nilienda huko. Nilifeel a pain.
Malisafi, what baffles me is this. Chenye inanishangaza ni unapata watu wengi ambao wanatukanana kwa TikTok, wengine hata hawajai kutana face to face, hata wajuani. Unajua hawajai kutana, hawajuani, ni watu wamepatana tu hapa TikTok, but they end up kutukanana, they appear like enemies. How does that even help? How does that help, honestly speaking?
So, wewe hicho nikwambie what Phoebe, usai call for nini Luo community to join themselves tuunge mkono. Usai ifanya hiyo, usai jaribu.
Me, I try
What Phoebe nakwambia hebu jaribu kesho, wewe utakaa mubaya. What Phoebe nataka kuambia, kuna kitu ilikujaga hapa ilikuwa inaitwa Talent Store. Watu walianguza Talent Store niliwajuanga. Hiyo ililetwa kuleta Luo community, Luo upcoming artists together. They don't want they will, wataleta kitu wata benefit themselves. Kama waoni wana benefit, aya what vipi nimekwambia. Hii TikTok anza. Anza utapata utakuwa mubaya kwa kila mtu. Anza. Mjaluo hata mtu akikununulia hata mkinunua kiatu peke yake akuone na kiatu kali. Kesa kutafute kitu ya kukudrop kukupin down. Mimi nilienda huko kusaidia mjaluo mwenzangu to attack watu. Si kwenda kumtongoza Rachel guys. What vipi wamediscuss kitu siku tatu. Leo ni siku tatu kama na discuss mimi nimenyamaza. Kwani mimi sina mdomo ku address? Alafu saa hii wacha nikwambie what vipi hii mdomo yangu nikianza kupanua hapa kesho utastuka niko jela. Cause hao watu wanakuja kudiscuss jina za watu ni waizi waizi. Vitu wanafanya chini ya maji hapa kwa Afrika hatujui. Tuko na habari zenu. Cause nikianza ku address hapa kesho mtastuka niko kwa jela. Polisi.
But unajua chenye nafanyika my brother, what happens is this. Ukienda kwa Rachel, hata kama umeenda kumsaidia, do you know why all this comes back? The reason why all this happens is because when we do things like kusaidia watu ama kusaidia mtu, we want to go live for people to see. Why don't we do these things in silence? Fanya in private, usiende live.
What people Lolly, I want you to reason.
Hapo ndio wenye wivu wao wanapick. Hapo ndio wenye wivu wenye wako na
I want you to reason. Let us reason what Phoebe. Ile kitu ilikuwa live stream. Mimi wakati nilifika kwa Rachel, Rachel za kuja hapa kuambia. Wakati nilifika kwa Rachel nilipata kama Otuoma analala. Nikamwambia hata usimwamshe mgonjwa. Otuoma ndiye alikuwa ya simu ya kwanza kuona vitu ilikuwa na discuss kwa life ya Otuoma au ya life ya Uka. Yeye ndiye alikuwa na simu. Mpaka aliambia bibi yake nikikuja atolewe guys. Niliambia Rachel aweza kuambia. Rachel alisema please, niliambia Rachel. Hata house girl naweza waambia guys. Niliambia Rachel please msimlete. Rachel aliamua wacha nimlete kwa sababu alikuwa anataka kukwaya. Umeona? What vipi? Yule ni mtu ana akili yake, si mtu si mjinga. Yule ni mtu kujiweza ndiye ajiwezi. Lakini akili yake bado iko sawa. Yule ni mtu ameshinda TikTok, alikuwa kwa hiyo life.
Sasa mimi nilikuwa kwa ile kitu Wuod Fibi, wewe ni mtu wa social media. Ile kitu ilikuwa kwa social, akina Uka walifungua live. Ilikuwa kwa hii platform, ilikuwa kwa hii platform. Ulikuwa nifanye aje? Niende kucover Rachel, niseme Rachel hakuna pesa jaiba. Ilikuwa nikaende huko nikae niende niendelee waendelee wakichamba Rachel kule bila sababu. Ulikuwa nataka niende huko nikae chini. Respond, let me tell you. Respond mtu akinini respond inakuwa huko huko. Ulikuwa nataka nikae hapo chini nikae nikuangalia bila kwenda live. And kama nikuleta Otuoma pale, nili stop this mpaka nikamwambia Rachel please usimlete. Rachel alisema anataka kukuja. Guys, jameni mimi nilikosa makosa gani Wuod Fibi? Sasa nachambwa siku mbili nachambwa watu walali, watu waogi. Shida ya kukuchamba. Mtu achani hata nywele yake.
Sasa fanya hivi Malisa.
Fanyeni uchana mzima mtu afanyi kazi. Tuko busy mtu anakuchamba.
Haya, sasa fanya hivi my brother. Hii ni advice ningekupea, so fanya hivi. Mtu akikusemea kitu na unajua we mwenyewe unajua you are not guilty about it. Don't even make noise about it. Forgive them, let it go, forget about it.
Wuod Fibi, mimi nawaambia watu, mimi wacha nikwambie Wuod Fibi, na si uongo.
Unajua
Nimeambia watu wakinichamba tena mimi nitatoa secret yao. Tuko nazo. Kwani